Yes, ukishakuwa na pumzi kwa maana ya uhai, mambo yanakwenda. Unapaswa kumshukuru Muumba kwa maana ya kwamba wapo wengi ambao walitamani leo wawepo nasi lakini hawapo. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo na Abisai Kachero, mwamba kweli kweli. Hichi ni kisima cha habari bwana, hakijawahi kukauka na habari hata kidogo. Bwana Kachero, uko sawa sawa? Mambo yanakwenda?
Kabisa.
Karibu JM News TV.
Shukrani sana.
Bwana, habari ambazo zipo huko mjini na msemaji kwa maana Ali Shaban Kamwe amezungumza na vyombo vya habari leo na kusema ya kwamba Attohoula Yao Kouassi huenda akarejea, kwa maana alikuwa na majeraha, ikiwa daktari atathibitisha hivyo. Nataka utuambie Attohoula Yao Kouassi akirejea, kwa maana ikithibitishwa kwamba yuko fit madhubuti, dirisha hili dogo akirejea, atakuwa na mchango gani kwa Dar es Salaam Young Africans? Kuna kitu gani ambacho kitaongezeka kidogo pale?
Kwanza ni mchezaji mzuri sana. Yao Kouassi Attohoula ni beki wa kulia ambaye ni beki wa boli. Ana sifa nzuri ya kubalance mashambulizi na uwezo wake wa kukaba. Sio mabeki wote wanaweza hiyo. Yao ana uwezo mzuri wa kukaba mtu 1v1. Mawinga wengi alikuwa anawazuia. Ana kasi nzuri, yuko very strong. Kwa hiyo kwenye kuwania mpira yuko safi. Lakini hata ikitokea anaenda mbele kushambulia, amekuwa na mchango sana, ana cross nyingi zina macho. Hata mipira ya kona sometimes huwa anatumika kupiga au zile free kicks ambazo watu wamejaa kwenye goli la opponent, then yeye anakuwa ana cross.
Ndio.
Nakumbuka baada ya yeye kujiunga na Yanga msimu wa 23 24, alitoa assist 7 na alifunga goli kwenye ligi kuu peke yake.
Moja.
Ni kukuonyesha kwamba amehusika kwenye magoli 8 kwa msimu huo, miongoni mwa walinzi ambao na hizo assist zake 7 alikuwa mchezaji wa tatu kutengeneza nafasi nyingi, I mean assist nyingi.
Ndio.
Kipre Junior kutoka Azam namba 9, I mean assist 9.
Ndio.
Stephane Aziz kutoka Yanga assist 8, then ndo Yao assist 7. Hao watatu alitengeneza assist nyingi kuliko beki yoyote kwenye ligi nzima. Kwa hiyo anakuonesha akiwa kwenye ubora, hiko ndicho anachoweza kukifanya. Kwa sasa Yanga hawapati hizo huduma kwa Israel Mwenda, iko kwenye eneo la kukaba na kupandisha timu, lakini across mipira mingi kwenye box ya kufanya kwa assist kama ambavyo Yao anafanya. Wanakosa hiyo kwa Kibwana Shomari. Kwa hiyo naona nafasi ya Yao endapo tu akiwa fit anaenda kuchukua nafasi pale ambayo Israel Mwenda na Kibwana wamekuwa wakibadilishana kwa wakati, japo Israel Mwenda amekuwa akicheza zaidi. Kwa hiyo bado ni beki, na nikwambie tu kwa muda huo alifika, aliweza kuchallenge hata performance ambazo Shomari Kapombe amekuwa akizitoa. Shomari anaweza kumaliza msimu na assist 6 na magoli 3, involvement ya goli 9, lakini yeye amemaliza na involvement ya goli 8. Kwa hiyo alikuwa anakuja kufanyaje? Kushindana, lakini maumivu ya goti yamemkatili sana, amemfanya kae nje muda mrefu. Msimu uliomalizika 24-25 alihusika kwenye michezo 7 kwa dakika 544.
Ndio.
From there akaumia, akakosekana michezo 23 yote iliyobaki, na mpaka sasa ameshakosa miezi 6 ya ligi. Kwa hiyo alikosa mwaka mzima, unaelewa. Kwa hiyo kwa sasa Ally Kamwe ametoa ripoti kwamba amekuwa akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fit, lakini pia mazoezi ni tofauti na mechi.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye atahitaji muda zaidi wa kucheza mechi ili kurudisha fomu yake. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukasema ukaongea ukamaliza maneno kwamba basi ataingia kwenye kikosi cha Yanga, basi ataanza kuwasaidia. Ni lazima naye mwenyewe aanze kuzoea taratibu taratibu, aanze kupata dakika chache, mechi tough chache chache, afu then anarudi kwenye uwezo wake. Saikolojia anaweza akawa na hofu kwamba niliumia goti kwa kucheza hivi, kwa hiyo nikirudia kucheza hivi naweza nikaumia. Kwa hiyo bado hivyo vyote vitakuwa vinampa mawenge hivi. Kwa hiyo anahitaji kuingia taratibu. Ni beki mzuri sana, na sio tu wa Yanga, hata kwenye ligi yetu hapa alikuwa anachuana sana na Shomari Kapombe. Kwa hiyo ni daraja la juu sana kwa beki. Hata kimataifa amekuwa akiwapa Yanga mchango mzuri, na ndio maana alikuwa anamuita jeshi, kwa sababu wewe winga ukienda kwake atakukaba, atachukua ile mpira Ataanza kukokota yeye kuelekea kwenye goli lako. Kwa hiyo winga unabadilika kuwa winga unaanza kumkaba Yao sasa. Amefanya sana hizo safari zake nyingi. Lakini kingine cha ufundi ambacho Atula alikuwa anawasaidia Yanga. Yanga wakifanya mashambulizi nyuma, wakianza kucheza kwa Job, ikitokea wanaenda kwa Yao, na walikuwa wanampigia pasi nyingi sana, kwa sababu alikuwa anacheza kwenye upana wa mstari, upana wa uwanja hapa hapo kwenye mstari, huwa anaweza kucheza kwenye huu mstari kwenye maeneo membamba na kutoka winga anakuja kumkaba kukimbia hii pressure ya pressing ambayo huwa anafanyiwa. Ukimtazama kitaalamu utaona anawasaidia sana Yanga kutoka kwenye pressure kule chini, kitu ambacho Kibwana na Israel hawafanyi kwa ukubwa kama Yao. Anaweza kaja winga na speed Yao akamwekea paja akatani hapo hapo akaanza kuondoka. Yanga hapo ishaondoka.
Ndio.
Anatupa mara mbili tukashasogea eneo la katikati na position yake imekuwa nzuri. Hiki naona ni kielelezo ambacho mabeki wengi hawawezi. Wakipewa pasi kwenye eneo dogo karibu na mstari, mara nyingi wanamsubiri winga aje wambabatize, warushe au wapige back pass, lakini Yao amekuwa na anampita winga kwa kurudi kati, afu anakunja kulia, anatembea na hii corridor nzima. Kwa hiyo Yanga wamemiss beki wa namna hiyo ambaye anaweza kuwapa hiyo quality.
Injuries ni moja kati ya adui mkubwa sana kwa wachezaji, kwa maana kwamba ukipata injuries kwao inakuwa ni changamoto kweli kweli.
Yeah.
Tuambie kwa Yao amekaa injuries kwa muda mrefu sana. Dar es Salaam Young Africans wanasubiri ripoti ya daktari. Ikitokezea sasa ameingia pale, huoni Dar es Salaam Young Africans ni kama kwamba wanakwenda kurisk?
No, kama daktari anasema yuko fiti, hakuna mtu mwingine wa kusema hayuko fiti.
Umesema kwamba nini kwa maana mazoezi na mechi ni vitu viwili tofauti.
Kuna ile huyu amepona goti, ana uwezo wa kucheza mpira, haya mchukueni mkafanye mazoezi ya pamoja.
Ndio.
Hiko ni kitu kingine. Kwenye mazoezi ya pamoja kuna intensity, uwezo wa kukimbia zaidi. Kuna mazoezi ya gym ya vyuma vizito kwa ajili ya balance ya mwili, lakini kuna mechi sasa. Yeye beki mbili ana kazi ya kukaba na kupandisha timu, lakini hatujui siku hiyo atakutana na winga gani ambaye ataweza kumpa mechi mpaka mwili wake ukahitaji kurudi kwenye utimamu. Hiki nako ni kitu kingine. Kwenye mazoezi wewe ndio unaamua intensity iweje. Unaweza kumwambia bwana, leo kimbia raundi 10 hapa kwa mwendo huo huo mdogo mdogo, yeye akanakimbia kwa ajili ya kukaza goti.
Ndio.
Lakini uwanjani ikiwa kwenye mechi huwezi kumpangia speed, atacheza kutokana na wapinzani wanavyocheza. Sasa hapo ndo muhimu zaidi kumuona fitness yake itakuwaje. Nadhani hawawezi kumrisk, watasubiri wataalamu waseme.
Wakati ya Tohora Yao Kwasi alikuwa anacheza na wachezaji tofauti tofauti, kwa maana huku pembeni.
Yeah.
Sasa hivi kuna Ekua, wanaweza wakashare kitu kimoja ili kutengeneza namna bora ya mashambulizi kwa namna ya uchezaji Ekua unavyomuona.
Hilo kweli ni la kusubiri na kuliona, kwa sababu beki kama Yao ni mzuri sana kwenye kucross. Ukiwa na winga ambaye kama Ekue ambaye sio ana cross sana, maana kazi ya winga itakuwa kumwandalia njia Yao ku overlap na kucross. Anamwandaliaje? Winga anasimama kwenye mstari, kwenye mapana ya uwanja, anapokea pasi, anakokota ndani kumrudisha defender arudi ndani ya 18, afu Yao anakuwa anapita nyuma yake, then anamwekea pasi kwenye nafasi. Kwa hiyo anakuwa ashamtoa beki kwenye nafasi, kamwandalia njia Yao, then Yao kazi yake ni kugusa mpira na kucross au kucross kama ulivyo, kutokana na mtu alikuwa kwenye nafasi ni nani na yeye anaonaje. Hiyo Ekue anaweza kufanya. Kwa hiyo mpaka tupate uhakika itakuwa mwendelezo kiasi gani mpaka tuwaone sasa wanacheza wote. Ila mawinga wengi walikuwa wanacheza nao, hizo challenges zilianza mwanzoni, lakini muda uzidi kwenda Yanga wakajua kwamba huyu ana ubora kwenye cross. Kwa hiyo viungo wale walikuwa wanacheza kwa ndani kumpisha yeye apite aende kucross.
Una Israel, una Kibwana, una Yao. Unaanza na nani? Nani akae bench, nani atusubiri sasa nje kabisa?
Yao Kwasi Atula ataanza,
Ndio.
Israel Mwenda kwenye bench.
Kibwana atasubiri.
Ndio jibu lilobaki. Kwa hiyo nimesema wawili hao. Labda
Kwa hiyo ikitokezea Tohora Yao Kwasi amerejea, kuna kitu Dar es Salaam Young Africans kinakwenda kuongezeka pale.
kabisa, kwa sababu saa hizi kwenye kukaba wanapata, wanakosa huduma ya mlinzi kushambulia. Yeye ataenda kuofa hiyo akiwa fit. Yeah.
Kutokea hapa Abisai Kachero, mimi sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukrani.